Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Nyashinski. Ikifika kwa hip hop game, Nyashinski ni GOAT tangu enzi za Kleptomaniax, but for now Nyashinski anazeeka. Anafaa awachane na kurap, atengeneze ma love songs, cause rap ni kaa inampiga chenga. Sikatai Nyashinski has one of the best melody raps, but nowadays pen game yake inapotea. Sijui kama ni ego, cause mangoma zake zote nowadays ziko kwa topic moja. Kama Rick Ross, kazi ni kujisifu tu kwa mangoma, hakuna kitu anasema. Mimi na miss Nyashinski ule wa kitambo, ule wa Now You Know, Watch Watch, Utazoea, Finyo, na Bado. Sijui kama unakumbuka hiyo ngoma inaitwa Na Bado, yenye walifanyanga na Hart the Band, verse moja kali sana, Overdue, Kabla to Die, Tunnel Vision, Tujiangalie, GOAT, Kebs, Goals, Top Form, International. Huyo ni Nyashinski mwenye alikuwa na wordplay na pen game. Lakini huyu Nyashinski wa Bluff, Dopamine na project yote To Whom It May Concern, hizo mangoma na zinginezo, topic ni moja tu, kujisifu vile yeye ni mdeadly, vile yeye ni legend, vitu kaa hizo. Inabo, sikatai alisema na live life wana rap kwa ile ngoma yake ya Glory, but inabo kumsikiza nowadays. Nimecheki kuna album ana drop under Sony Music, hebu tucheki hii vida.
This album feels like the next phase for me. I feel like for most of my career, I've been talking mostly to Kenya and East Africa. And now I want to talk to Africa and the whole world. So that's why we had to make the right partnerships, like signing with Sony, and just to make this a reality. Some songs are, it's a very honest album at the end of the day. Some introspective songs there that I know someone's going to relate to somewhere. And also a lot of good vibes. Me talking that talk. It's all in there. It took 8 months to create, from production to writing to mixing and mastering and everything and all that. Just the audio took 8 months. And then now up until now, we're still working on the album, if you think about it, shooting videos and all that content. But the audio work was done in 8 months, took 8 months. Yeah, man. So album's coming out soon. And please, please, when it comes out, just take the time and listen from the first song all the way to the last song. Right? Let's have some fun.
Pia amedrop ngoma moja kwa hiyo album. Hiyo ngoma inaitwa Partner in Crime na ni love song. Wacha tuone kama kutakuwa na rap songs kwa hiyo album, of which sidhani kutakuwa nazo, cause after amesainiwa Sony Music, I think wana try ku capture nini market ya Africa, so I think hawajafanya mangoma za hip hop. Wacha tuone venye itakuwa. Amesema ameifanya for 8 months. Wacha tuone venye album itakuwa. Yeah, na usisahau kuna hii line Scar alisemanga, ambia Nyashinski tumemwaminia basi, but tukishampoteza hakuna comeback ingine, kwa ile ngoma inaitwa Kovu. Anyways, ni hayo tu kwa sasa manze, wacha tutegee album. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.